Unapozungumzia ubora wa mchezaji, basi huwezi kuacha kumtaja Andres Iniesta. Ni mmoja kati ya viungo bora kuwahi kutokea kwenye soka la kimataifa na aliweza kubaki katika ubora wa kiwango cha juu kwa muda mrefu bila kushuka. Kijana huyu mwenye haya alizaliwa Mei 1984, ni mchezaji wa mpira wa miguu kutokea nchini Hispania aliyecheza kama kiungo wa kati kwenye klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Hispania. Iniesta alitokea La Masia Academy ya Barcelona baada ya kuhama mahali alipozaliwa. Alicheza kwenye klabu hiyo akiwa na umri wa miaka 18 tu mwaka 2002. Alianza kuitumikia Barcelona tangu msimu wa 2004 na 2005. Iniesta ana mchango mkubwa wa Barcelona alipoiwezesha kuchukua makombe ya kihistoria miaka 2009 na 2015, na tuzo zake 33 zimemfanya kuwa mchezaji mwenye heshima kubwa pale Hispania muda wote. Iniesta kuichezea Hispania ya wenye umri chini ya miaka 16, baadaye 19 na 21. Kabla ya kuitumikia timu ya taifa 2006, aliisaidia Hispania kushinda Euro 2008 akicheza kila mechi. Iniesta pia alikuwa ni mmoja wa timu ya washindi wa Kombe la Dunia 2010. Alifunga goli la ushindi kwenye fainali za michuano hiyo dhidi ya Uholanzi, na baada ya hapo kuwa mchezaji bora wa mechi na kuwa kwenye timu bora ya mashindano. Kwenye Euro 2012, Iniesta aliongoza timu yake kupata ushindi wa mara ya pili mfululizo na kuchaguliwa tena kuwa mchezaji bora wa mechi ya fainali dhidi ya Italia na kuwa mchezaji bora wa michuano. Iniesta anatambulika kuwa mchezaji bora kwa kiwango cha uchezaji wake na mmoja wa kiungo bora wa muda wote. Tangu 2009 alikuwa akichaguliwa kwenye timu bora ya UEFA kila mwaka mara sita na amekuwa akichaguliwa tena kwenye watu 16 bora kwenye Kombe la Dunia. Kwenye vigezo 9, Iniesta alishinda tuzo ya mchezaji bora ya UEFA mwaka 2012. Alikuwa ni mchezaji bora wa dunia wa tatu nyuma ya Messi, alikuwa wa kwanza mwaka 2010. Mimi ni Fatina Suleimani.